Ebana, mara nyingi sana matukio makubwa yakifanyika, kwa mfano ndoa, harusi na vitu kama hivyo yakifanyika tu, baada ya hapo kunakuwa kuna vitu vipya kabisa ambavyo vinaibuka, na hivi karibuni tumeona ndoa ya Ali Kamwe pamoja na mke wake, na of course Watanzania wengi walifurahia kuona kwamba Ali Kamwe sasa hivi ametulia na amepata mwanamke ambaye anampenda, lakini pia cha muhimu zaidi ni mwanamke ambaye anaendana naye sana. Huyu dada anaitwa Yasmin, na Yasmin ni mkazi wa Arusha. Hivyo moja kwa moja baada ya send off ya Arusha, Ali Kamwe na Yasmini wakaja hapa Dar es Salaam kumalizia harusi yao, na sasa hivi ni mke na mume. Sasa bana, kabla ya ndoa Ali Kamwe alikuwa katika mahusiano ya hapa na pale, na ukisikiliza kwenye interview mbalimbali Ali Kamwe anasema kwamba kuna kipindi alipitia mateso makubwa sana kwa wanawake ambao alideti nao mara ya kwanza kabisa. Aliteseka, aliumizwa, na hiyo yote ni kutokana na hali yake ya kipato. Lakini baada ya hapo Ali Kamwe mwishoni hapa alikuwa anatoka na huyu dada mchekeshaji anaitwa Asma. Sasa Asma na Ali Kamwe walitoka sana, na baadhi ya Watanzania tukahisi kwamba wako serious na pengine wanaweza kufunga ndoa muda wowote. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanahisi kuhusiana na Asma na Ali Kamwe. Sasa hali ya Asma sasa hivi si shwari kabisa, na hilo jambo kikweli kabisa ukiangalia hata uko Instagram na vitu kama hivyo utaona kuna post ambazo Asma anapost inaonyesha kabisa kwamba ni mtu mwenye mawazo na ni mtu mwenye stress sana kuona kwamba mume wake ambaye alimtarajia kuwa mume wake amefunga ndoa na mwanamke mwingine. Unajua hili likawe funzo kwa wanawake. Wanawake wengi sana huwa wanajiachia sana kwa wanaume, alafu baadaye hawa wanaume wanakuja kufunga ndoa na wanawake wengine kabisa. Hivyo inashauriwa kwamba ukiwa katika mahusiano itabidi ukae attention kabisa kwamba unaweza ukaachika muda wote na mwanaume wako akamtafuta mwanamke mwingine akafunga naye ndoa, na hilo ndo jambo ambalo moja kwa moja limemkuta Asma. Sasa hivi Asma, asilimia kubwa ya watu wengi wanasema ni kama amechanganyikiwa hivi, akikumbuka kwamba alikuwa na ahadi nyingi sana na Ali Kamwe kwamba atakuwa mume wake na vitu kama hivyo, lakini this time Ali Kamwe ame move on na ametafuta mwanamke mwingine kabisa anaitwa Yasmin, na Watanzania wamefurahia kuona kwamba Yasmin pamoja na Ali Kamwe wamefunga ndoa na vitu kama hivyo. Lakini upande wa Asma ukimwangalia juu juu tu utaona kwamba hayupo sawa, ni mtu mwenye mawazo, ni mtu ambaye anawaza sana kwamba ilikuwaje na vitu kama hivyo. Basi sina maneno mengi sana, nikushukuru sana. Hapo chini andika komenti yako, na mimi ni Hans David. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari na story mbalimbali.